Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji unayenitazama katika runinga uipendayo. Majina yangu naitwa Pastor Elias Mutuku wa kanisa The Spring of Healing and Deliverance International Ministry. Mungu amekuwa mwema kwetu, mpenzi mtazamaji, tangu wakati ule tumepezana, imekuwa siku ya baraka. Umekuwa muda mwafaka ambao Mungu ameweza kuonekana katika maisha yetu. Nami asubuhi ya leo ninajua kwamba unayo fursa ambayo Mungu amekupatia maishani mwako, ukaweze kutabasamu, kaendelee kumtukuza Mungu na kuliishia jina la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ningependa tukaweze kuomba kwa ajili ya kualika tena uwepo wa Mungu. Ikiwa ni siku njema Mungu ameifanya, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuabudu kwa sababu Bwana ya asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, e Bwana, ambaye asubuhi ya leo umempa kuunganika nami katika rohoni, ili kwamba Bwana tukatiane moyo, nikamjenge imani yake tena na akaweze kusimama tena katika jina la Yesu, nikijua kwamba Bwana aliye chini ataenda kuinuliwa, aliyevunjika moyo atatika moyo, na yule mgonjwa atapona. E Bwana, maana ulisema viziwi watasikia na vipofu wataweza kuona. E Bwana, asubuhi ya leo enda ukaguse mtu kupitia neno lako lilonituma nalo kwao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen, amen. Basi mpenzi mtazamaji, karibu sana tukaweze kushiriki neno la matumaini, neno la kujenga katika kipindi cha Morning Toast ambacho Mungu amekupa ili kikawe cha baraka na kukujenga wewe maisha yako katika jina la Yesu. Ujumbe ambao Roho wa Mungu amenipa nikuletee ni kwamba Mungu akupatie watu wa sawa. Pamoja na kwamba tunahitaji Mungu zaidi katika maisha yetu, vile vile tunahitaji watu kusimama na maisha yetu. Tunahitaji watu ambao Mungu anawatumia wakafanyike wa baraka kwetu. Tunahitaji watu ambao watakuwa wa msaada kwetu. Kumbuka kwamba Mungu hata ukimuita hawezi akaja mwenyewe, lakini hutumana. Wakati alitaka kwenda kuokoa wana wa Israeli kutoka utumwani kule Misri, yeye alituma Musa kwenda kuwaokoa. Kwa hivyo Musa alikuwa mtu wa baraka kwa wana wa Israeli. Na sisi tunahitaji watu ambao Mungu atawatumia kubadilisha maisha yetu. Mungu atawatumia kutupeleka kiwango kingine. Mungu atawatumia kutupandisha viwango. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu mfanyi biashara anahitaji watu kwa ajili biashara yake ikainuke, ambao watafanyika wanunuzi ama atakao share nao ama kubadilishana nao mawazo kuhusiana na biashara yake. Na pia daktari atahitaji watu atakaohudumia. Bila watu daktari hana kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Mchungaji ambaye Mungu amemuita pia anahitaji watu ili huduma ikaendelee. Mungu hawezi tuma mchungaji pasipo na watu ambao ameandaa. Mungu pia anahitaji watu. Ndio maana tangu mwanzo Biblia inasema, akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale samaki wa baharini na akatawale kila kiumbe. Kumaanisha pia Mungu anahitaji watu, na kama Mungu anahitaji watu, vile alimtuma Yesu Kristo kuja kutununua na kutukomboa na kutufanya kuwa wake pamoja na yeye, basi ni kumaanisha kwamba pia Mungu anahitaji watu, na sisi ambao ni watu pia tunahitaji watu ili wakaweze kutusongeza viwango tunavyotamani kufika. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna mtu anayejiweza peke yake bila Mungu kumtumania mtu ambaye atamsaidia kuvuka ama kupanda kufika mahali anatamani kufika. Jina la Bwana lipewe sifa. Sidhani kama kuna mtu anatosheka. Sidhani kama mtazamaji wangu unatosheka na hicho kiwango ulichopo. Kama we ni mfanyikazi, unahitaji bosi ambaye atakuajiri, unahitaji na we kama ni bosi unahitaji watu ambao utawaajiri ili kampuni yako ikaendelee. Jina la Bwana lipewe sifa. So asubuhi ya leo Mungu amenituma ya kwamba Mungu akupee watu ambao ni wasawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbuka ya kwamba sio kila mtu ambaye uko naye kwa maisha yako na ambaye ni wasawa. Kuna wengine ambao si wasawa. Nikisema watu wasawa, kuna kitu na Kwa sababu kuna watu ambao pia hutumika na shetani na wanaweza kuja kufanyika watu wa kukuharibia, watu wa kukushusha chini, watu wa kukuvunja moyo, watu wa kukuibia na kukugandamiza. So tunaposema watu wa sawa, tunamaanisha watu ambao Mungu amewatuma, na Mungu akiwatuma watu wa sawa, tutaenda kuona mambo yetu yakienda sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tuangalie kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari ule wa 17. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema, natazama wakaja watu, wale watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini Yesu Kristo hakuangalia imani ya yule mgonjwa? Kwa nini Yesu Kristo aliangalia imani ya wale watu waliombeba yule mgonjwa? Biblia inasema alikuwa amepooza, hangeweza kufanya chochote, hangeweza kutembea, alihitaji watu. Vile vile unayenisikiliza, unahitaji watu kwa kazi ambao umesomea wakupe kazi. Unahitaji watu ambao watakupa connection. Unahitaji watu ambao watakufikisha kiwango ambapo unatamani kufika. Jina la Bwana litukuzwe. Nami nimetumwa nikutumie ama nikuombee asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akuconnect na watu wa sawa. Mungu akuconnect na watu ambao ni destiny helper. Mungu akuconnect na watu ambao watakuwa wa faida maishani mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu alikuwa hawezi, kumbe kuna watu walikuwa wanaweza kumsaidia katika hali yake ya kutoweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata wewe ambaye unaona hauwezi katika maisha yako, kuna watu wanaweza na wakakusaidia katika hali ya kutoweza kwako, ili ya kwamba ukaweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema huyu alikuwa hawezi na amepooza. Kupooza ni ugonjwa ambapo ulihitaji mtu wa kumpa matumaini, mtu wa kumsaidia na madawa, mtu wa kumsaidia vile atakavyopona. Na Biblia inasema kukawa na watu wanne ambao walikuwa na imani ndani ya Kristo, walikuwa wanajua Mungu. So Mungu akatumia hawa watu ya kwamba wakamsaidie yule mtu aliyepooza na wamchukue ili wampeleke mahali atapata ukombozi wake na uponyaji. Na ndio maana wakamchukua na wakaja naye mahali alipokuwa Yesu Kristo. Alikuwa kwa hekalu akifundisha, alikuwa anahubiria watu. Ana Biblia inasema uwezo wake ulikuwa pale ili aweze kuponya. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati ako pale, Biblia inasema ya kwamba sasa wale watu wanne waliomnyanyua na kumbeba kwa kitanda, huyu aliyepooza, hatujapewa jina lake, na tukitaka kuexercise imani tunachukua jina letu tunaweka pale ya kwamba sisi katika njia moja au nyingine hatuwezi peke yetu bila Mungu, hatuwezi peke yetu bila watu wa kutusaidia, hatuwezi peke yetu bila watu wa kutushika mkono, hatuwezi peke yetu bila watu wa kutuongoza. Kuna watu walio juu ambao wanahitajika kusaidia walio chini. Kwa mfano, mwalimu bila mwanafunzi hawezi akaendelea, ama ile neema aliyopewa ya walimu ikafanya kazi, maana inahitaji wanafunzi ndio iendelee kufanya kazi. Biblia inasema ya kwamba huyu aliyekuwa hawezi alibebwa na hao waliotumwa na Mungu. Nami nakuombea Mungu akuinulie watu watakao kubeba, wakufikishe kiwango unatamani kufika. Mungu akuinulie watu, haijalishi ni wangapi, hata akija mmoja. Musa alienda na Haruni peke yao, wakaenda kutoa wana wa Israeli kwa utumwa, na Yesu Kristo alikuja peke yake, akaja kama mwanadamu, akaja kututoa katika utumwa. Na hata Mungu anaweza tuma tu mtu mmoja akawa wa baraka katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu ambao Tunahitaji kwa maisha, na ni watu wa sawa, kwa sababu watu wengi hutumwa na shetani kuja kutuvunja moyo, kutuharibia. Huyu mgonjwa si kwamba hakukuwa na watu, kulikuwa na watu wengi, lakini tazama hawa wanne peke yao ndio wana moyo wa huruma. Kwa hivyo Mungu akituma watu kwa maisha yako, ni watu ambao watakuongoza, si kwa njia ya kukupoteza, bali ni kwa njia ya sawa, ni kwa njia ya baraka, ni kwa njia ambayo itakufikisha kule unatamani kufika. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui uko na nani katika maisha yako na inisikiliza. Sijui umezungukwa na watu wa aina gani. Sijui ni watu wa namna gani ambao unatembea na wao. Sijui ni watu wa namna gani ambao unashare na wao vision za kwako. Sijui ni watu wa namna gani ulio nao unayenisikiliza. Jina la Bwana litukuzwe. Unahitaji watu wa sawa. Hebu angalia, tangu ushikane na hao watu, uhusiano wako umekuaje? Tangu ushikane na hao marafiki, maisha yako yamekuaje? Maana unahitaji watu wa sawa ambao watatembea na wewe. Nimeona ndoa zikivunjika kwa sababu watu wabaya wameingililia. Nimeona watu wakifutwa kazi kwa sababu watu wabaya wameenda kuingilia na wakawapiga vita, watu wakafutwa kazi. Nimeona kampuni zikifilisika kwa sababu watu wabaya ambao wana masomo ambapo wangetumiwa na Mungu wangeleta hadhi ya kampuni ingejengeka, lakini kwa sababu hawana neema ya Mungu, hawajatumwa na Mungu, walienda kwa sababu ya kusoma na tamaa. Sasa wanatumika kuibia kampuni, wanatumika kuporomosha ile shirika, wanatumika kuharibu kile ambacho kilianzishwa kwa jasho. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa na watu lakini ni wa kukushusha. Unaweza kuwa na watu wamekuzunguka, unafikiri marafiki lakini hawakukuua. Jina la Bwana litukuzwe. Nakumbuka wakati Yesu Kristo alisema, nimewachagua nyinyi 12 thenashara wanafunzi wangu, lakini mmoja wenu ni shetani. Yesu alijaribu kumaanisha nini? Ya kwamba unaweza tembea na watu kumbe ndio wasaliti, unaoshare nao vision, unaowaambia nitajenga nyumba, ni akina nani hao? Unaowaambia nitaoa mwezi ujao, ni akina nani hao? Unaowaambia nimepata binti wa kuoa, ni akina nani hao? Unaowaambia ninaenda kuanzisha biashara, ni akina nani hao? Mungu akuconnect na watu wa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kwa ndoa unaweza pata bibi ambaye si wa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunahitaji watu wa sawa ambao watajenga maisha yetu. Biblia inasema yule ampataye mke mwema apata kitu chema, tena apata kibali kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Apataye mke, si apataye mwanamke, kumaanisha ya kwamba kuna watu special ambao Mungu ametengeneza ama ameandaa kwa ajili ya maisha ya watu, na lazima tuwe watu wa kuomba ili Mungu atuunganishe na watu wa sawa. Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akuinulie watu wa sawa, watu ambao hawatatumika na shetani kukuangusha, watu ambao hawatatumika na shetani kukuporomosha, watu ambao hawatatumika na shetani kukuaibisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimeona watu wakifungwa magerezani, wakishtakiwa kwa sababu ya makosa ya marafiki zao. Marafiki wakaenda wakaruka ile kesi, na wao ndio walitoa wazo la kuibia watu, ama walitoa wazo la ufisadi, lakini anayefungwa ni yule amehusishwa, si yule alianzisha ile jambo, na anaruka na ni rafiki. Saa anaacha mwenzake kwa shida, na alifikiri huyu atakuwa wa baraka kwangu au msaada kwangu, kwa sababu hajatokana na Mungu. So tunahitaji watu wanaotumwa, wanaotokana na Mungu, waje wakawe wa baraka kwa maisha yetu. Hatuwezi, kuna mbio ambazo huwa ni za kupokezana kijiti. Unaona mtu ameanza mbio na kule mbele kuna mwenzake anamngojea ili ampokeze kile kijiti, kumaanisha kusipokuwa na mtu wa kumpelekea kijiti hataondoka pale. Wenzake wakipokezwa wataendelea na mbio, watakimbia na waende, lakini yeye atabaki pale hadi atakapoletewa kijiti, na asipoletewa hivyo ndivyo amefail. Jina la Bwana lipewe sifa. So tunahitaji watu wa kutufanya tusonge mbele, watu wa kutufanya tuendelee, watu wa kutufanya tuinuke. Biblia inasema huyu mtu ambaye alikuwa amebebwa, Biblia inasema walipofika kwa mlango wa hekalu walikuta watu wamejazana pale, na wale watu hawakuhurumia yule mgonjwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakumuonea huruma.
Ni wengi wamejazana, kila mtu anatamani vile atamfikia Yesu Kristo. Hakuna mtu anahurumia mgonjwa, hakuna mtu ambaye anaweza sema tumpishe huyu. Biblia inasema wale watu wanne hawakubishana na wale watu, walienda wakainua matofali, wakang'oa matofali ya juu, wakainua dari, wakapitisha yule mgonjwa wao na kitanda chake kupitia kwa dari mpaka wakamleta mahali Yesu Kristo alipokuwa amesimama akihubiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema Yesu Kristo alipoona kile kitendo, yeye mwenyewe alishangaa, ni imani ya namna gani hii? Watu wamepanga foleni, wanangojea kila mtu afikiwe, mbona hawa wamepitia? Hakuwakemea wala kuwafukuza. Biblia inasema akaangalia imani ya wale watu wanne, akaamua kumwambia kijana, inuka, jitwike godoro lako uende zake nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. Inashangaza hii kwamba Yesu Kristo hakuangalia imani ya yule mtu mgonjwa, aliangalia imani ya wale waliombeba. Kuna watu ambao Mungu akiangalia mioyo yao na akiangalia imani zao kwako, anaona unastahili kujenga nyumba, unastahili kusaidiwa, unastahili kupanua mipaka yako, unastahili, kwa sababu ameangalia waliokuzunguka ni watu wa aina gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuombea Mungu akuondolee watu wabaya, akuletee watu wa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale watu waliokuwa kwa ile hekalu walikuwa ni watu wengi tu, lakini hakuna hata mmoja aliyeona tatizo ya yule mgonjwa aliyepooza wala huruma. Hata leo hii kila mtu anang'ang'ana kivyake. Jina la Bwana lipewe sifa. Utasikia mtu akikwambia hali yako hali yangu, yaani hakuna mtu anaweza saidia mwenzake, but nimetumwa nikuambie kuna mtu mmoja au wawili ambao Mungu anaweza kukuinulia na wakawa wa baraka kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata sisi wenyewe kufika hapa imegharimu msaada wa wengine. Kujua neno la Mungu imegharimu walimu waliotufundisha. Kuwa na huduma imegharimu waliotulea. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sisi tunahitaji watu tutakaowalea kwa sababu tunahitajiana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu akupatie watu wa sawa, watu ambao si wauaji, si wanyang'anyi, si waizi, si watapeli, hawajatumwa na shetani kuja kukuharibia. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia, Biblia inasema Yesu aliangalia imani ya wale watu. Leo hii watu wako wakiangaliwa, wanaokuzunguka, je, wanaweza wakatumika imani yao kukujenga? Imani yao inaweza ikatumika kukuinua. Imani yao inaweza tumika kukupanua mipaka yako. Imani yao inaweza tumika kukuponya, kwa sababu wengi waliotuzunguka ni wale wa kusema tutaona itakuwaje ndoto zake, tutaona itakuwaje maono yake, tutaona atafika wapi. Ndiyo amesoma mpaka university, tutaona kama atapata hiyo kazi. Ndiyo ameitwa kazi interview, tutaona kama watu wanang'ang'ania, wana tamaa zao wenyewe, hawawezi hurumia wengine. Lakini Mungu anaweza tengeneza watu ambao watakuwa wa baraka na wa msaada kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku moja walienda wakishtaki mama mmoja aliyefumaniwa akizini, na wote wakaja na mashtaka, na wote ni wengi, wakamwambia Yesu, sheria ya Musa inasema huyu atakayepatwa akizini apigwe na mawe akufe. Lakini Yesu Kristo akawaambia, kama kuna mmoja wenu asiyetenda dhambi awe wa kwanza kutupa mawe. Biblia inasema wote walikimbia. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu hakuna hata mmoja angehurumia yule mama. Leo hii inawezekana hakuna hata mmoja anayekuhurumia uliyelala pale hospitalini. Inaweza kuwa hakuna hata mmoja anayekuhurumia wewe ambaye watoto wako wamefukuzwa. Inaweza kuwa hakuna hata mmoja anayekusaidia katika shida yako. Umepatwa na kesi na iko kotini, na wanaoendesha ile kesi ni watu wameungana, ni watu ambao wamelipa pesa ili ufungwe na hauna. Na kuombea Mungu akuinulie watu wa sawa, na hiyo kesi ikashindwe ikapinduliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Mungu akupe watu wa sawa ambao watasababisha hiyo bili ya hospitalini ikalipike katika jina la Yesu. Kuna mwingine saa hivi tunavyoongea, inawezekana Kana kuwa umeandikiwa na daktari ya kwamba unahitaji operation, na hiyo operation inataka pesa nyingi na haujui utaanzia wapi, maana kama ni shamba uliuza kwa sababu ya hiyo ugonjwa, kama ni mali uliuza kwa sababu ya hiyo, mimi nakuombea Mungu akuinulie watu ambao watasimama na wewe katika jina la Yesu, na utaenda kutoka kwa hiyo hali, kwa hiyo shida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema akamwambia, jitwike godoro lako uende. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alipomwambia jitwike godoro uende, Biblia haijasema ya kwamba wale walienda na yeye. Biblia inasema hiyo story yake na wale watu iliishia pale, wale watu wanne. Yeye aliambiwa jitwike godoro lako uende, na akainuka na nguvu akaanza safari. Unahitaji watu wa kukusongeza mbele, mahali ambapo hautahitaji kushikwa mkono, utahitaji sasa kuendelea. Mahali ambapo hautahitaji watu ambao watakuendeleza, utapokea neema itakao kusongeza mbele, ikikutanisha na watu wa hiyo kiwango. Jina la Bwana lipewe sifa. Alitoka na godoro lake akienda nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 25 inasema, mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Na ushangao ukawapata wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu watakuja kusema tumeona mambo ya ajabu. Kama dada huyu anaweza jenga nyumba nzuri, kama mama huyu anaweza fanya hii biashara, anaweza somesha watoto, kama huyu mzee anaweza oa, kama hii kijana inaweza kuwa na gari nzuri namna hii, watakuja kushangaa because Mungu amekuconnect na watu wa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu kijana aliamka, kumaanisha unapopelekwa level nyingine unainuka na Mungu anakupatia watu wa hiyo level. Unasimama na Mungu anakupatia watu wa hiyo level. Hawa wa hii level wamekusaidia kukufikisha hapo, wamefika, wanaondoka. Mungu anakupa wengine na kuombea Mungu akuinulie watu. Biblia inasema mshangao ulipata watu waliokuwa wanadhani huyu hawezi pona, waliokuwa wanadhani huyu hawezi mfikia Kristo, waliokuwa wanadhani huyu hawezi endelea. Naamini ya kwamba hata bibi yake alikuwa amekimbia kwa sababu ya ugonjwa wake. Naamini ya kwamba hata watoto walikuwa hawaelewi maisha yao itakuwaje, maana baba yao ni mgonjwa. Lakini Biblia inasema aliamka tena, kumaanisha kuna mtu utainuka tena. Unapokutanishwa na watu wako wa sawa, utaendelea mbele, maana dunia hii imejaa watu wa kujaa matangani kuja kukuzika, lakini wakati wa mahitaji hawawezi jitolea. Na kuombea Mungu akupe watu ambao watakusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimesikia watu wakisifiwa uzuri wao wakati wamefariki, lakini wakati wako hai hawasifiwi. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati wako hai wanahitaji msaada, wasaidiwi, lakini wakati wamefariki watu watajazana, watachanga hata gari ya kupeleka matanga mwili, watachanga hata fedha kwa ajili ya vyakula vitakavyoliwa kule, watasimama na marehemu, lakini hawatasimama na ndugu aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, nikikuombea Mungu akupe watu wa sawa na watu ambao watakuwa baraka maishani kwako katika jina la Yesu, watu ambao watakusongeza ufike mahali unatamani ufike na uone umesimama, mambo yako yamekuwa sawa, watu ambao watakuwa wafanyikazi wa sawa, si wale wa kukupromosha, watu ambao watasababisha maisha yako yakuwe mazuri, biashara ziendelee vizuri, hakuna ufisadi. Hata taifa la Kenya tunahitaji watu wa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha tuombe kufikia hapo. Naamini umetiika moyo, naamini umejengeka, naamini umesaidika, naamini kuna kitu Mungu amekufanyia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuamini na tuombe kwa ajili ya Mungu kuinua watu ambao watakuwa baraka maishani mwetu katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu ishie milele, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu uliyenipea. Alikuwa amevunjika moyo kwa sababu watu waliomzunguka si watu wa sawa. Sasa Mungu, namuondolea watu hawa na namuumbia watu wa sawa kwa neno lako Katika jina la Yesu Kristo. Hapo aliachwa kufie, hata kufia hapo, kwa maana kuna Msamaria mwema anakuja. Bwana, enda ukainue watu hawa ambao watakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Maisha yao yasibaki ya kawaida. Yeyote anayetumika na Mungu kuwa baraka kwa mwingine, Baba usiache maisha yake, kwa maana kipimo kile apimacho mtu atapimiwa. Baba, kawabariki, kawainue, kawatendee mema, waondolee uchungu, waondolee kulia, waondolee kata tamaa. Wengine biashara zimeporomoka kwa sababu ya watu wabaya, wengine ndoa zimevunjika kwa sababu ya watu wabaya, wengine maisha yameharibika, jamii zimesambaratika kwa sababu ya watu wabaya walioingililia katikati. Kuanzia sasa, Mungu, ondoa kila doa, ondoa yeyote anayetumika kinyume na mtumishi wako anayenitazama, na Baba umconnect na watu wa sawa katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, hakuna mtu anaweza kuja kwangu asipopelekwa na Baba. Bwana, wapeleke watu wako kusaidia watu wako katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Jina langu naitwa Pastor Elias Mutuku wa kanisa The Spring of Healing and Deliverance International Ministry. Tuko Birikani, Kosovo pale, hapo ndipo tunamuishia Mungu. Au ibada zetu zinakuwa pale kila Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 8. Watu wanakombolewa, watu wanaponywa, miujiza inafanyika mahali pale na tunamtukuza Mungu. Shalom, shalom. God bless you.